Sunna muhimu katika sunna za siku ya Eid ni kuchinja, na ndio maana ikaitwa Eidul Adha. Kwa nini? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Eid kama hii anatuhimiza tuchinje, anatuhimiza kufanya udhiya, kumfuata baba yetu na babu yetu Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipokuwa ameamrishwa kumchinja mwanawe, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akamletea kondoo, wafadainahu bidhibhin adhim. Kuchinja ni sunna tukufu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim asema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Fasalli lirabbika ay swali siku ya Eid, wanhar na uchinje. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema katika hadithi tukufu, hakuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Eid kwa ibada ambayo kwamba ni nzuri zaidi kutoka kwa mwanadamu kama kuchinja. Nani kwamba ni sunna ya matajiri peke yake? Ni sunna yetu sote sisi. Kwa yote ambaye kwamba anaweza kutekeleza sunna kama ile, ni sunna kwake kuleta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba alipenda zaidi katika siku ya Eid al-Adha kama kuchinja. Kisha akasema walikulli na katika kila walikulli qatrati damin libni adama fihi ajr, na kwa kila tone la damu la yule mbuzi ambaye kwamba unayemchinja, ama ni kondoo ama ni ng'ombe, basi kwa mwanadamu akona ujra mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema usidhanie kwamba lile tone la damu linalomwaika, kwamba lile tone la damu linalotiririka linaanguka kwa sehemu ambayo kwamba ni ndogo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali akasema fa innahu yanzilu bimakanin inda Allah. Katika kutuhimiza Mtume anasema lile tone la kwanza huwa laanguka kwa sehemu kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana yake? Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala analipokea kwa ukubwa na ijlal, na anaipatia mukabili wake thawabu kubwa sana ya kuweza ya sababu ya kuchinja kwa ajili yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema fatibu biha nafsa, basi nafsi zenu ziwe zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya jambo lile. Si umechinja lakini moyo wako hizi pesa nilikuwa nazihitaji, lakini basi tu, hizi pesa zingefaa kufanya kitu fulani, hizi pesa zingefanya la. Chinja hali ya kwamba anta tayyibu nafs, ukiwa moyo wako ni nafsi safi kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mzuri ambao kwamba watoto wake Sayyidina Adam ametupigia, watul alayhim naba ibni Adam bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima lam yataqabbal min al-akhar. Mola sema watoto wa Adam waliambiwa wapeleke qurbani, yule mmoja akaenda akachagua kile kijibuzi hakifai, kimekonda cha 4,000 akakipeleka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwingine akaenda akatafuta katika mbuzi zake yule mbuzi mzuri mnono aloshiba, akampeleka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola akatakabali, inna Allaha la yaqbalu illa tayyiba. Tumesema Mola Subhanahu wa Ta'ala hakubali isipokuwa kizuri.